Utajua tu hapako shwari. Wengine wanaweza wakaja mkatabasamu, mkafanya yote, mkajarabia, mkaonesha ni furaha, ni amani, majirani wakaona mko vizuri, mnatoka pamoja, mnaenda kanisani, mambo ni mazuri, lakini dhamiri yako inasoma katikati ya lile tabasamu la mke wako kwamba ili sio lenyewe. Kwa muda ambao nimekaa naye huyu mwanaume, kwa muda ambao nimekaa naye huyu mwanamke, hili tabasamu hapana. Nyuma ya pazia kuna jambo la kutengeneza. Na kama lipo la kutengeneza, usione gharama. Usione gharama kumwambia mume wako nisamehe. Usione gharama kumwambia mke wako nisamehe. Unaweza ukawa sahihi kwenye mambo yote, kama ndoa yako haiko sawa, mbingu kuiona ni mziki. Kuna ndoa hapa hazina divai, imeisha. Watu wamekaukiwa, kwa nje sherehe inaendelea, ndani ya moyo wanakamati, wanagombana. Mama yake na Yesu alijua suluhisho liko kwa Yesu peke yake. Wanandoa wenzangu, suluhisho ni wewe na mke wako kukaa chini na kumkaribisha Yesu, amani ipatikane. Hakuna kitu kigumu endapo Yesu hajahusika. Hakuna kitu kigumu kama kukaa na binti wa mtu miaka 25 kitanda kimoja. Umemsoma mapungufu yake, amekusoma, mmekoromeana hapo kitandani, yaani kila kitu hapo, mbu amewang'ata pamoja na kadhalika. Inafika mahali mnazoeana, na kama hakuna ubunifu, inafika mahali huoni jipya kwa mwenzako. Na ikifika mahali huoni jipya kwa mwenzako, ndipo hapo anaanza kukuuzi. Akicheka kelele, akinuna tumefiwa, akifungua muziki tunaipigia kelele, yaani kila kitu. Pamoja na maumivu, pamoja na majeraha, pamoja na mzigo wa dhambi za ulimwengu na magonjwa ya dunia nzima na laana yote amekaa nayo pale msalabani, bado Yesu ana wakati wa kusikiliza yule yule aliyemsababishia majeraha hayo, na anatoa majibu. Katikati ya sintofahamu yoyote kwenye ndoa yenu, toeni majibu. Kaeni msikilizane, kaeni muongee. Walionielewa hebu waseme amina. Wale mawaziri walipoona namna ya kuwaangusha hao jamaa, wakapendekeza sheria mpya kwamba mfalme, tutengeneze sanamu kwa heshima yako, tutaiabudu hiyo sanamu na wewe mfalme, na siku ya uzinduzi serikali yote iwepo, mawaziri wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wawepo kwenye siku ya uzinduzi wa hiyo sanamu, na iandaliwe timu ya praise kali, wakipiga sifa pale, ikishakolea na maabudu, MC akatoa tamko, wote wataenda chini kuabudu sanamu pamoja na wewe mfalme. Kwa mfalme, kwa rais wa nchi, ilikuwa ni kama jambo jema, wanatambua utumishi wake, ni kama jambo jema wanamuenzi, ni kama jambo jema wanatambua uwezo wake na kile anachokifanya kwa taifa. Hasa tukuabudu. Kumbe nyuma ya pazia sio ibada kwa mfalme wala sanamu. Nyuma ya pazia wanatafutwa Shadraki, Meshaki na Abednego. Kuna vitu watu watafanya kwa nje vinaonekana vina kusudi lingine, ndani yao kuna hila inayotafutwa. Una macho kiasi gani kuzisoma hila za watu ambao wanatunga hila mbele yako? Ndani ya ndoa una macho kiasi gani? Mume wako anarudi, anacheka, anatabasamu, mnaongea vizuri, lakini una macho kiasi gani kujua pamoja na kucheka na kuongea vizuri kuna kitu sio kizuri ndani ya mume wangu, kuna jambo nina sense, kuna kitu nahisi hakijaenda sawa, na unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kukabiliana nacho hicho kitu. Ukimwangalia binti yako, ukimwangalia mtoto wako, unaweza ukasoma nini nyuma ya pazia. Unaongea naye story nzuri, mnacheka pamoja, lakini nyuma ya pazia unaweza ukasoma nini? Hiyo ndio point yangu ninayoiongea. Mungu na asifiwe. Na ukiwa sawasawa na Mungu, Mungu atakupa neema hiyo. Narudia tena, Ukiwa sawasawa na Mungu, Mungu atakupa neema hiyo. Shadrach, Meshach na Abednego akasema, hii sio tu ibada kwa mfalme na sanamu, hapana. Hapa tunatafutwa kwa sababu wanajua wakiweka chochote ambacho sio Mungu Jehova wa Israeli hatutaweza kuabudu. Hivyo watatufarakanisha na mkuu wa nchi, na mkuu wa nchi atainuka kinyume chetu, maana sheria imeshatungwa, asiyeabudu tanuru la moto. Lakini wakasema pamoja na hila yao, hata kama imeenda mbali kiasi gani, ni kana kwamba hakuna namna ya kureverse, hakuna namna ya kurudisha nyuma. Sisi tutasimama na Mungu wetu, kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo gumu asiloliweza. Unaweza ukapima ndoa yako ukasema tulipofika hapa ni kama ni beyond repair, kama hakuna namna tena itakarabatika hii ndoa, hakuna namna tarudia upendo wetu wa awali. Nasema namna hii, kwa Mungu anayeitwa Jehova yote yanawezekana. Anayenielewa hebu aseme amina yenye afya hapa. Shadrach, Meshach na Abednego, unajua ni mawaziri waandamizi, kwa hiyo hawawezi kukaa huku uraiani, wamekaa jukwaa kuu. Kwa hiyo wasipoenda chini, nchi nzima inawaona. Lakini bado wameambiana, haendi chini mtu hapa. Napenda mama mwenye msimamo ambaye ana uwezo wa kumwambia shetani, pamoja na umbali uliopeleka mme wangu, amezaa nje, ndio ninajua, ana mchepuko, ndio ninajua, lakini haijaenda mbali kiasi cha kuuzidi mkono wa Bwana, naenda kumnyofoa huko mme wangu namrudisha. Mfalme akasema niitie hao watu nawapa second chance. Kwenye sheria za Babeli palikuwa hakuna second chance, lakini kwa sababu wanavyowapenda na utendaji wao, kuna wengine hapo natamani nitoke kwenye hii ndoa, lakini moyoni wangu naambia bado nampenda, ila inaniuzi. Ukienda nyumbani siku mbili, mama, mnarudi kwenye ndoa yangu, alafu nasingizia watoto wangu, kumbe moyoni nalipenda ile linakera. Fuatilia ndoa yoyote, hata kama wanadundana ngumi kila siku, akifa tu pa moja, mwingine mtu kumshikilia baba nani, baba nani umeenda, baba nani umeenda, mume wangu mie jamani, nisaidie. Mfalme anauliza wasaidizi wake, hatujatupia watu watatu humo? Unamwambia ndio mkuu. Unamwambia mbona nawaona wanne, na yule wanne anafanana na mwana wa miungu. Ukitaka Yesu aonekane, uwe na uwezo wa kupasua katikati ya majaribu. Sifa ya mwanaume, sifa ya mwanamke wa shoka, jaribu linapokuja hakuna kulikimbia, unalikabili kwa jina la Yesu Kristo. Ili uwe na ujasiri wa kuita kina mama vijana, mabinti kanisani, uambie ndoa inatengenezwa 1 2 3. Hapa nilipofika nimepita hapa na hapa na hapa na hapa. Sio wamama wengi leo wanatudanganya kweli. Binti yangu nisikilize tena, uniangalie usoni, kama nilivyoishi na baba yako vizuri, kumbe bonge akakichomi nyumbani. Na wengine wanasema shelelele, ai ai, mwambie mama hamna lolote, bonge ya kichomi home. Wameninunia kwa ndugu wanaume wenzangu. Wanaume tuseme amina. Biblia inasema wanawake watu wazima watawafundisha wanawake vijana namna ya kutembea na Bwana. Unajua nini? Ikahama ajenda kutoka kuzindua sanamu, ajenda ikahamia kwa Mungu wa Israeli. Mfalme akasema tunafanyaje hapa? Ikabidi aseme, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego. Unajua akasema, hey, njooni huku nje, kuna level Mungu atakupeleka, hakuna yeyote anayeweza kukusogelea. Ninasema kuna level Bwana anaenda kukupeleka, hakuna anayeweza kukusogelea. Sio mshirikina, sio mwenye hila, sio mwenye machungu, hakuna anayeweza kukusogelea. Nimesema, ananielewa aseme amina iliyojaa. Tunaye Jehova mfalme. Nasema tunaye Jehova mfalme. Ninarudia, tunaye Jehova mfalme. Kama unamwamini huyu Yesu, piga kelele kwa Yesu Kristo. Hai. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, Mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.